Hello, my lovely people, and as I promised you, lazima tuwe na interview every fashionista every Sunday, na leo tuko na Miss Grand Tanzania 2026 na tuko na Beatrice Alex, na kama unajua tumeona mashindano yameanza kufanyika na watu wanapambania hilo taji, na tumeona kwa nini tusiongee na mtu ambaye amelivaa hilo taji kwa mwaka mzima. So we want to know opinions zake, mawazo yake, lakini pia ushauri ambao anaenda kuwapa wasichana ambao wanagombania au wanashindania hilo taji. Mambo vipi?
Poa, how are you?
Fine. You look amazing.
Thank you, so do you.
What's the inspiration, by the way?
Tulipewa theme kwamba it's a press, so you have to look like press.
So kwanza kabisa hongera. You've done a lot. You made a lot of history in Tanzania. Tunajulikana Tanzania, Thailand because of you right now. Kwa sababu tunajua Beatrice Alex ameingia top 10 ya Miss Grand International na amekuwa fifth runner up wa Miss Grand International. It's not a small thing, it's a big thing because hatujawahi kama Watanzania kufika kwenye level hiyo. So nataka kujua kama unawashauri nini kwanza wasichana ambao sasa hivi wako kwenye kunyang'anyia hilo taji ambalo wewe unalo.
First of all, ninatamani watambue kwamba yani that crown on your head, yani that's the biggest gift ambayo unapewa na this platform. Okay, leo tunaenda kutangaza zawadi ya Miss Grand Tanzania, washindi wote. Kuna zawadi nyingi zikiwemo pesa and everything. Lakini what can change your life and the community that you serve, it's the crown on your head. So if you like use the crown, it's gonna get you like really far in life.
Kama Miss Grand ambao umekaa mwaka mzima na bado hujaisha mwaka, unakaribia kuisha lakini bado, ni changamoto gani kubwa unahisi mrembo akiwa nyumbani akiangalia hii interview anaweza kuzitambua au anabidi azitambue ili akikutana nazo aseme, "Oh, it's not the first time"?
Kwanza kabisa, live within your means. Usitake kuprove anyone anything. Kwa sababu that way unaweza kuwa unapoteza opportunities nyingi sana. Kwa sababu mtu anakuona labda hauko hapa uko hapa ama hauko hapa uko hapa. While in reality ungeonyesha tu uhalisia wako, watu wanakupokea, they will support you, they will love you for who you are. So that's
So be you.
Just be yourself. There's someone out there will love you for who you really are. Yeah.
Kwenye hii range yako ya Miss Grand nataka kujua ni tukio gani, kwa sababu najua kuna situations unazikumbuka unasema we, ni tukio gani ambalo wewe lilikutokea ukasema ehe, sasa ifike mahala kusema itoshe.
It's a roller coaster. Like having this crown on my head, it's a sweet a bit feeling kwa sababu sometimes I get overwhelmed. Sometimes I feel like maybe I'm not doing enough. So siwezi kupinpoint one specific thing ambacho kisha kunifanya nikajutia kuwa na crown, ama labda let's say one specific thing ambacho huenda kingetokea earlier nisingeshiriki. Is a series of things, lakini ni vitu ambavyo unaweza ukavihandle ukavisolve. I have a very big team. I have a very supportive team. Kwa hiyo kuna muda kitu ambacho ningekibeba peke yangu nakibeba na timu yangu. So we're like, okay, tumefika hapa, imekuwa hivi. What's the way forward? Kwa situations nyingi. Kuna vitu vingi. Sitaki kuambia kwamba hamna, it's stressful. Yani the crown is just pretty when it's just sitting there. But behind the crown, there is a lot going on. As human beings tunapitia changamoto nyingi sana. Zingine watu wanaziona, zingine hawazioni. But it's not always sweet.